Tukiendelea kuwepo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa Stadium, na leo ni siku ambayo wanacheza timu ya wananchi, inaizungumzia Yanga pamoja na Coastal Union. Brother, mambo vipi?
Safi.
Bwana brother, kwa majina unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Mr. Manogerwa.
Bwana, leo mchezo wa leo kati ya Yanga na pamoja na Coastal Union, wewe kama mshabiki wa Yanga unautabiri vipi mchezo wa leo kabla hujaanza?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Coast wanapokutana na Yanga mwenyewe unafahamu huwa mara nyingi sana timu za ndogo ndogo hizi kutoka mikoani wanapokutana na timu kubwa kama ya Yanga huwa wanakamia sana. Sasa kimsingi mchezo utakuwa mgumu, lakini mwisho wa siku watafungwa tu kwa sababu tumejipanga vizuri.
Na katika mechi yako ya leo au mechi inaenda kuchezwa leo, wewe una uwezo wa kutabiri goli ngapi?
Mimi nafikiri leo tunaweza tukashinda kuanzia goli 3 na kuendelea.
Wachezaji wako ama wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga ni wachezaji tayari ambao umeshaona performance yao, ingawa labda kwa dakika nyingi kucheza uwanjani ama kwa dakika chache. Mchezaji yupi ambao unahisi kama usajili wenu kidogo mlikosea?
Hakuna mchezaji ambao sisi tumekosea kimsingi tu kwa sababu wachezaji wengi tumewasajili ni wapya. Unajua Yanga mwaka jana kidogo kulikuwa kuna miumbo kidogo ya wachezaji, lakini sasa benchi la ufundi likaamua kubomoa wachezaji wengi zaidi. Sasa kwa kipindi hiki kifupi wachezaji kupata ile chemistry, yani muunganiko, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda nafikiri kocha anaona tumeshacheza mechi hizi kadhaa zilizopita, kisha gundua tatizo ni nini, na nafikiri leo performance itakuwa nzuri na magoli tutapata mengi sana.
Hili swala la Yanga kupata magoli machache, mashabiki wengi wa Yanga wanakuwa wanalalamika sana kwamba idadi ya magoli hailizishi, na kutokana mnacheza na timu yenye majina madogo, mnahisi ni kiwango chenu kweli kufunga goli moja, goli mbili?
Nilishakueleza awali kwamba wachezaji wengi Dar es Salaam Young African ni wapya. Idadi kubwa ya wachezaji ni wapya. Kwa hiyo itatuchukua muda kidogo ili kuweza kupata ile chemistry ya mchezo. Kwa hiyo hilo linafahamika na litabadilika muda si mrefu.
Na swala ambalo liko sasa hivi ni washabiki wa timu ya Yanga kufanya vurugu viwanjani. Mmesajili wachezaji kutoka nchi tofauti tofauti, mnalionaje hili kwenye timu ya Yanga, litii dosari?
Unajua kila binadamu ana tempo yake, na hasa katika unapofika katika viwanja vya michezo kila mtu anakuwa na tempo yake katika kichwa chake. Kwa hiyo kimsingi mimi binafsi silifurahii, lakini kadri tunavyokwenda tunajifunza kutokana na makosa.
Na swala la kutiwa dosari kwenye nchi za kimataifa ambao wametoka wachezaji mbalimbali, unalikemea vipi hili swala? Na leo unazungumza na vyombo vya habari, unawaambiaje mashabiki wenzako wa Yanga?
Hili sio geni, nafikiri linatokea hata katika mataifa makubwa. Kama ukifuatilia masuala ya soka, nafikiri kuna baadhi ya viwanja nje ya nchi wamefikia hatua mpaka kufungiwa kabisa, mashabiki wasiingie uwanjani. Kwa hiyo hili sio geni sana, sio geni. Cha msingi sisi tukae tujipange na turekebishe hiyo dosari iliyojitokeza. Na mimi naamini kabisa kwamba wana Yanga wasikivu watakuwa wameshaelimika kwa hili na maisha mengine yataendelea kama kawaida.
Na hili sakata ambalo juzi viongozi wa Dar es Salaam Young African waliitisha mkutano wa waandishi wa habari wakasema kwamba Bernard Morrison bado ni mchezaji wao. Wewe kama ni shabiki wa Yanga, hili swala umelipokea vipi na taarifa hii kwako uliipokeaje?
Hilo mimi sipendi kulizungumzia kwa sababu ni la kiufundi zaidi na viongozi wanalisimamia, wao ndio watakaye kuja kutuambia sisi ukweli baadaye ukweli wa hili jambo. Kwa kweli mimi siwezi kulisemea kwa sababu liko chini ya uongozi.
Utabiri wako leo uwanjani, nani atatikisa nyavu za Coastal Union?
Leo Michael Sapong, Tuisila Kisinda, hawa wana uhakika kabisa kuingia ndani ya nyavu bila wasiwasi wowote ule.
Na unahisi leo mnaweza mkafunga idadi ya magoli mangapi?
Yaani leo sio chini ya magoli 3, tutaanzia 3 na kuendelea. Hatuna wasiwasi kabisa kabisa na Coastal Union.
Bwana, nashukuru kwa time yako.
Nakushukuru pia.
Okay brother.